Kama unakumbuka
Ina maana alikuwa nazo.
taarifa za kwamba huyu kama Mayele atasaini Kaizer Chiefs zilikuwa za muda mrefu kidogo.
Huyu bwana huyu. Huyu mzee huyu. Eh. Eh?
Zina kama wiki, kama mwezi na.
Zilikuwa wapi?
Lakini
Hao Berkane walikuja kati walitibua mambo hao.
mimi nilikuwa nasiamini, na kama mnakumbuka nisema siamini kama Yanga wanaweza wakamwachia Mayele. Lakini ukaja mjadala wa mkopo kwamba sasa je, kama yupo kwa mkopo, mimi kwa kweli jamani
Ongeza na mjadala wako wa juzi ule mgogoro wa kule wa ile timu yake na Vita Club.
wa nani? Yeah, juzi mimi nikaenda kutafuta kupata confirmation. Hii nawaambia kwa uhakika kabisa.
Confirmation confirmed.
Nikaipata confirmation. Unajua shida imekuwa ni moja kwenye hizi club, ukizungumza kitu hata ukisema hii ni tetesi, anaweza kaja mtu akaanza kuicrush kwa kuonyesha kwamba kama vile umesema tayari.
Umesema ni kitu cha rasmi kwamba yes.
Yaani ile neno tetesi lina limeshaondolewa. Lakini sasa hii inayozungumza sasa hivi sio tetesi kwamba nikaona Mayele yuko kwa mkopo Yanga.
Eh?
100%. Hii nasema atakayekuja kanusha akanusha kwa sababu na mimi na uthibitisho kwamba yuko kwa mkopo Yanga, na Yanga kumtoa kule walilipa dola 70,000. Na hii timu 70,000, lakini mkataba wake huu wa loan unaisha msimu ujao.
Loni tu alipa dola 70,000.
Sasa ndio hapa mimi nachanganyikiwa kidogo.
Ah.
Unaisha 2023.
Tatu.
Nimeona kabisa ni wa mkopo on
Ni wa mkopo lakini.
Na watu wametoa dola 70,000.
loan, lakini sisi tulikuwa tumeambiwa ile timu Simba, lakini iliyomtoa kwa mkopo pale imeandikwa Manyema.
Ah.
Timu inaitwa Manyema.
Manyema.
Yeah.
Okay.
Hela.
Ndio ambayo imemtoa kwa mkopo. Kwa hiyo nilichofanya nikafanya effort ya kumpata baadhi ya viongozi, wakanisaidia kwa sababu kuna rafiki yangu mimi yuko
DR.
yuko TP Mazembe.
TP Mazembe.
Yeye akampata yule kiongozi wa Manyema akasema alikuwa yupo kwenye, ndio anaingia kwenye ndege, lakini akamthibitishia kwamba Mayele ni mchezaji wao.
Wow. Okay.
Mimi bado nilikuwa nimeshathibitisha huko, lakini nikataka uthibitishe kule.
Kwa hiyo kama kumpiga bei hao ndio watakuwa wamempiga bei.
Sasa kama watakuwa wamemuuza, lakini kawa najiuliza hawa wanaweza wakamuuza mchezaji bila ya kujua? Na kama Kaizer Chiefs wame finalize hiyo deal. Wame finalize hiyo deal, maana yake walikuja kimya kimya hapa Dar es Salaam wakamsainisha mchezaji, au ndio ile saini zile za kwenye mtandao, mtu kasaini kwenye mtandao ikatumwa kule wakamalizana.
Inatumwa.
Watu wakamaliza mchongo.
Kwa maana kwamba document zilitumwa akasaini.
Hapa kuna comment kwenye hiyo post ya Nuh Adams, kuna comment ya Senzo Mbatha kwa chini inasema kama kweli wamempata basi watakuwa wametumia uchawi mkubwa mno.
Na ni akaunti yake kabisa, Senzo.
Ni akaunti yake kabisa. Nisome kwa